Shemeji, vipi? Mbona umeamua kuniitia huku? Ingalikuwa unajua mimi nitoke sasa hivi. Kuna tatizo? Nisikize shemeji yangu. Kama nilivyokuambia, hapa nyumbani na kutegemea wewe. Ninavyoondoka sitegemei kuja kuona vitu tofauti. Sitegemei kukuta watoto wamekaa na njaa. Sitegemei pia kukute wewe umeenda kuzurura au umefanya vitu vya ajabu ambavyo katika maisha ya kawaida yoyote anayekabidhiwa mali anapaswa kuitunza. Naomba basi uitunze nyumba yangu, utunze na watoto. Nikirudi nikute furaha ikiendelea na si majonzi. Sijui kama umenielewa. Haya, niambie, ulikuwa na jambo gani unataka kuniambia kabla ya kuondoka?
Naomba unisamehe kama nitakuwa nakosea. Shemeji, najua kama una safari, lakini shemeji, kilichonifanya nikuite huko ni toka nimefika hapa sijai kukuona ukiingiza mwanamke ndani. Alafu shemeji, kuna kitu nataka nikwambie, lakini nakuomba usinifikirie vibaya. Hiki kitu kimenitesa sana moyo wangu. Shemeji, kusema ukweli nakupenda sana na natamani tuwe kwenye mahusiano mimi na wewe.
Kila nikikuona moyo wanitetemeka, tabasamu lako linanipoteza.
Naomba uishie hapo hapo, na hiyo kauli sitaki kuisikia. Wewe ni shemeji yangu, alafu nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Unaniona mimi na mzee Shah ni kitu hiki kimoja. Nikiamua kufanya hicho unachokitaka wewe, basi sawasawa nimemsaliti ndugu yangu ambaye ni wa damu moja. Alafu mzee Shah sitaki aje athibitishe kwenye hili, maana hisia zake toka mwanzo anaamini mimi na wewe tuna mahusiano kwa kuwa tupo hapa kwangu, lakini si hivyo. Sasa leo mbona unaongea vitu vya kishetani? Au wewe ni shetani? Au unataka tuthibitishe kwamba wanawake ni mashetani? Sitaki kusema hivyo. Hii itakuwa ni baadhi ya wanawake ukiwemo na wewe. Nisikilize. Mimi sio Samsoni, alafu ukajifanya ni Delila. Sina nywele ndefu kusema utakuja utaninyoa. Naondoka. Na kuachia nyumba yangu. Na kuachia na watoto. Sitaki nije kuona kitu cha ajabu kimeendelea.
Shemeji wangu, nisamehe kwa hisia hizi, hazikutengenezwa kwa makusudi. Nakupenda kwa namna nisiyoijua. Naomba moyo wako unisikilize. Kama kuna nafasi moyoni mwako, hata ndogo kama mwanga wa mshumaa, nakuhitaji uwe wangu, si kwa sauti bali kwa hisia.
Shemeji, naomba usiondoke ukaniacha naumia. Naomba unipe jibu ndio uondoke. Nakupenda sana shemeji.
Ninapokuchekesha najua sionekani, lakini ndani najificha maumivu. Nacheka nawe ilhali moyoni nalilia, kwa sababu nikisema nitavunja yote. Na kuombea mema hata nisipokuwa chaguo. Hiyo ndiyo tafsiri ya mapenzi ya kweli, lakini ukweli unaniuma taratibu. Kuishi karibu na kile nisichoweza kuwa nacho.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
na sisi tutapata.
Vipi? Mbona sijamkuta mtoto wako yule mdogo? Yuko wapi?
Ameenda tuition. Vipi? Mbona una amani? Hebu kuwa na amani bwana. Jisikie kama uko nyumbani kwako.
Nashukuru.
Ila nitegemea nikifika hapa nikute umeshajiandaa. Lakini bado.
Yaki bwana. Kiukweli umewahi sana. Mimi nilikuwa najua kidogo utachelewa. Lakini sio kesi. Hapa nilipo mimi nishakuwa tayari. Maana nishaoga na nguo pia nishaziandaa. Ni mimi tu hapa kunyanyuka.
Basi itapendeza. Fanya hivyo tuondoke.
Basi sawa, nipe dakika hizi 5 nitakuwa tayari.
Baba yenu mdogo kashaondoka na alikuwa anasubiri kweli ili kusudi aweze kuaga, ila sasa amesema kwamba atawapigia simu. Kwa hiyo nyie mkae kwa kutulia.
Da, sema tunazurura sana. Tutampigia siku ya video call tuweze kuongea naye.
Ah, au sio? Kijanja kiganjani. Ila sasa maana uchelewe kuzingua. Sio kwamba eti unaweka bando la buku mbili, weka bando la kutosha.
Alafu mama, nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu swala la biashara. Vipi, umefikia wapi? Maana hela huwa haifugwi ndani ujue.
Sasa kaka, hapo nachokiuliza tena ni kipi? Cha muhimu ni kutafuta bidhaa na kuanza kufanya biashara. Sasa ukisema tena tukae na kuanza kuulizana, inakuwa sio.
Jamani, kwani hili swala si tulikubaliana kwamba tumshirikishe baba yenu mdogo Kapongo ili kusudi aweze kutoa ushauri? Vipi tena imekuwaje?
Mama, hela iliyopo ni nyingi sana. Kwa mimi nilikuwa naona tungefungua biashara nyingine ndogo tukiendelea kumsubiria baba mdogo paka arudi. Alafu nilikuwa naona tukuonyeshe kitu. Unajua kwa ile pesa mliotupa kwa ajili ya matumizi, tumefanya hiki hapa. Hasa ngoja uangalie na uone kwamba mngetupa hela ya biashara tungefanya nini.
Sasa na hapo bado. Yaani ile nyumba inabidi tuipige plasta yote. Alafu na vizuri zaidi tuipige na rangi, alafu tuiezeke. Mbona itakuwa ya kishua.
Nimependa sana plani yenu. Sasa hapa mnataka tufanye nini tena ili tuweze kuungana tufanye kitu kizuri?
Naona tungefungua duka la nguo, ingependeza sana kwa hivyo.
Duka la nguo eh? Basi sawa. Hiyo plani nzuri. Sasa nisikilizeni. Mimi nitawapa kadi ya benki. Muende mkatoe pesa ili kusudi mfungue hilo duka. Ila nawaomba angalizo, muwe makini sana, maana hizi ni pesa. Msije mkapigwa za uso tukarudi kule. Alafu mimi nitaenda kuangalia nyumba ili kusudi niweze kujiridhisha.
Mama, hapo wala hata usijali kabisa. Yaani lengo ni kusonga mbele na sio kurudi nyuma.
Kweli kabisa wanangu. Na Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Mama, ndio nimejiandaa. Muda si mrefu nitatoka hapa. Nimempitia Nile. Nipo nyumbani kwake. Sawa mama. Sawa, nitegemee mapema. Mungu afanye wepesi kwenye safari yetu. Hamna. Tunafika wote. Sawa mama.
Uliniacha bila neno, bila.
Sababu simu kimya, machozi yakawa rafiki wangu. Nilijilaumu, nikajiuliza makosa yangu.
Jackson.
Kila siku nilikusubiri, moyo wangu ukichanika taratibu.
Jackson. Jackson. Mbona unanitazama hivyo mpaka najisikia aibu?
Hapana Nili, ni kawaida tu, ila umependeza sana.
Asante, na uzuri nao unachangia.
Nili, tunaweza tukaenda, maana muda siku zote haumsubiri mtu, ila mtu inabidi ukimbizane na muda.
Twende.
Nili, tuondoke.
Nilijifunza kuishi bila sauti yako. Nilifunga milango ya tumaini pole pole, lakini leo nakuona tena mbele ya macho.
Jackson.
Unarudi, hakuna kilichobaki moyoni.
Hujanimisi?
Unasema ulipotea, maisha yakakuchanganya, lakini
Au umeshaoa? Na ndio maana una hisia kabisa na mimi.
na majeraha. Sasa umesimama mbele yangu.
Nili.
Kila nikikuona moyo wanitetemeka, tabasamu lako linanipotea.
Oya dogo, unapajua kwa mzee Mbonde?
Mzee Mbonde? Kwa Mzee Mbonde, Mzee Mbonde yupi? Maana wapo wawili.
Ah, okay. Kama umeweza kutofautisha mkubwa na mdogo, ina maana unawafahamu. Ah, lakini lengo letu ni Kiumbani na Kesta. Vipi utakuwa unawafahamu?
Au unaonaje ukatupeleka paka hapo kwa mzee Mbonde? Itakuwa vizuri zaidi, tunaweza tukakulipa hata kiasi kidogo.
Haina haja ya kutulipa kakaangu, wala haina haja ya kuwapeleka. Mnaona hii njia hapo juu tu kwa mzee Mbonde, nyumba ya kwanza, mnakuwa mmeshafika. Kwa hiyo haina haja ya kuwapeleka. Na hapo mkishafika hapo hiyo nyumba, kuna mkaka anaitwa Kiumbani, mtamkuta hapo nje, mnakuwa mmeshafika.
Mariam, vipi unawafahamu wale?
Mimi siwafahamu. Mimi nikajua unawafahamu.
Mimi niliamua kunyamaza. Nikadhani labda unawafahamu. Nikadhani kwamba hivi wewe utanitambulisha mimi. Kwamba nilikuwa nategemea wale ndugu zangu. Wewe mwenyewe hujui tena?
Kiumbani, cha kufanya tuondoke hapa. Inaonekana wale si watu wazuri, wasije wakatukuta hapa. Inabidi tuondoke.
Basi sawa. Kama ndio hivyo, tuondoke.
Ah, mimi nafikiri kitu cha kwanza hapa ni kutafuta eneo zuri na lililo bora kwa ajili ya biashara.
Sisi tumeshaukabidhi kila kitu wewe. Kwa hiyo utakachokisema wewe, sisi hatuna shaka kwa hilo.
Yaani ujue kupitia wewe sisi tunaonekana tuna akili nyingi sana. Yaani imefikia stage mama anasubiri mawazo yetu. Yaani inabaki ba mdogo tu kutia saini.
Sawa. Basi ngoja niorodheshe vitu ambavyo vinahitajika
ili tuende tukatafute frame.
Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, nikianguka
Nadhani hivi nilivyoviandika vinatosha kwa kuanzia biashara. Kwa hiyo inabidi tu tuangalie biashara inaendaje ili ndo tuweze kuongeza mzigo.
Hapa sawa sasa. Wanasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto, ukipoa tu hautoboi. Tuondokeni.
Wa vipi babu?
Yule dogo tuliokutana naye pale njiani si ana mapengo?
Ndio ana mapengo.
Kama ana mapengo basi itakuwa ndo huyo huyo aliyonieleza mzee Sha tumfate. Itakuwa ni Kiumbani.
Tumtimbie sasa.
Tumtimbie basi kabla hajafika mbali.
Kwa hiyo mayai ndio umekatazwa kula? Yaani huyo aliyokataza nahisi atakuwa ni Kingo, maana yule mtoto ana mikwara. Ila usijali mdogo wangu. Sawa.
Sawa bana, usijali. Alafu madam, hivi unajua hujaja kunitembelea muda mrefu sana. Mpaka nikawa najiuliza au utakuwa na shida. Maana kina bosi Kingu wao waga wanakuja mara kwa mara kuniangalia huku, kuangalia hali mifugo nini. Maana kina bosi Kingu huwa wananitembelea mara kwa mara. Sasa nikawa najiuliza madam yeye haji au ulikuwa na tatizo madam?
Hakuna tatizo mdogo wangu, ila tu majukumu ndio yalikuwepo yako mengi. Lakini si unaona leo nimekuja kukutembelea. Na kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuja kutembelea kila siku. Na kuhusu mayai we kula tu, usijali, nimekuruhusu mimi. Umenielewa? Basi hakikisha kila kitu unakifuatilia vizuri, sawa? Na uwe makini na hii mifugo.
Alafu kwa hatua hapa mlipofikia, yani kama nayaona maendeleo yanavyokuwa, yani nikiangalia kwa jicho la 3 vision naona kabisa mbeleni kutakuwa na gari, alafu kwenye lile gari sasa niko ndani mimi kama dereva. Tuingie Mlimani City, tuko pamoja. Oya, hatari, yani kama tunajiona vile na kuona madam.
Basi na iwe hivyo, dua zako zitimie mdogo wangu. Basi sawa. Hebu tuende huko nyuma nikaendelee kuangalia.
Tushajichanganya.
Tumejichanganyaje mwanangu?
Asitumwache kule.
Ile hela ndugu yangu, hatuwezi kuacha hela ndugu yangu, ule ugali.
Kiumbani, au unawafahamu wale? Au kuna tukio umefanya huko mjini?
Hamna, mimi siwafahamu. Na mimi huku nimekuja kumtafuta baba yangu.
Unajua wale wanakutafuta wewe?
Tutakosaje hela ndugu yangu? Lazima twende bwana.
Basi mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele. Amepita.
Amepita.
Wewe tena?